Magari influencer mkubwa kabisa Tanzania. Inakuwa hivi.
Angalau mnaniambia suti za mwaka jana sawa, lakini bado mpya.
Hivi una suti ngapi sasa hivi?
Ninazo nyingi Roja mdogo wangu.
Hii ni suti kaunda suti.
Hii kaunda suti. Na suti nyingi kushinda vijiko nyumbani kwangu.
Wacha.
Wanajua wenyewe. Wao visikolo kwinyo mnaonuna vichogo.
Nini maana hizi kaunda suti?
Hizi ili vazi la heshima. Unajua, yani vazi kama kina mama wavae vitenge vinavyowapendeza, uhalisia, Utanzania, utamaduni. Kwa hiyo kama utamaduni wetu wa Zalamu. Tunajua hata kama mtu una chochote, lakini ukivaa vazili, yani hata yule mtu, yani salamu yake ukivaa vazili tofauti na ile ukivaa kama wewe. Sasa hizi bwana, lakini salamu yake kidogo unamsogelea. Umeshindaje bwana?
Nasikia Dotto kwa sababu jina limekuwa kubwa na mpango kugombea udiwani si mtani kwake na nini.
Maneno ya watu hayo bwana. Maneno ya watu hayo bwana. Mimi elimu sina. Nitaweza kuwaongoza wenzangu kweli Roja?
Lakini mambo ya uongozi hayana elimu, hayana elimu.
Huwezi jua, labda watu wanataka uandike, wajue jina lako unaliandikaje herufi zake. Hem, tuache huko. Wanahabari nakupendeni sana kwanza. Hii Januari 2025 na mambo mapya. Jamani, wasanii sawa wote duniani. Sawa bwana, Bongo Movie, sijui nani nani, wote duniani mliogombana msameane. Sawa? Wasanii, Bongo Movie, sijui vikundi gani vikundi gani, wote mliogombana msameane, tuanze mwaka vizuri. Sawa jamani, sasa hivi wasanii wote tunapewa mikopo, wasanii tunapewa kipaumbele, mabongo movie wote tunapewa vipaumbele, tunaonekana na sisi heshima ipo. Kwa hiyo tupendane, mambo ya matuta, maneno maneno, hemu yafukieni chini.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba Harmonize na Diamond wapatane.
Tuanzeni upya. Ni vitu vya kawaida, jambo la heri hilo. Kwa nini watu wanuniane bwana? Sasa unamnunia mtu alokuanzishia maisha. Na kuna vitu vingine hata nyinyi mnavijua na habari. Mnajua kabisa mdogo wangu alikuwepo kule na kule ndo alikuanza maisha. Sasa unamnuniaje? Bosi ananuniwa. Vitu vya kuelewana tu. Yaani hata watu upinga, watu comment hawana akili. Sasa wanapata nini watu wanapopishana? Hakuna wanachopata. Kila mtu ana maendeleo yake. Watu wapatane na nyinyi wana habari. Wewe zima kisimu chako cha mkopo makumbusho, Roja kisimu chako hicho. Alafu cholewi kununa, unaona tuko kwenye habari visimu kwede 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 kwede. Watu wa kulipa Jumatano leo, lipa hiyo 2500 yako.
We Dotto, wewe unaweza kuwapatanisha Diamond na Harmonize wewe?
Sijasema vitu hivyo. Nimesema watu wanaogombana wasigombane, wasameane, maisha yaendelee. Unaweza kumpatanisha mtu dunia.
Wewe umesameana na wale ambao ulikuwa umegombana nao.
Mimi sijagombana na mtu kwanza.
Mlikuwa mnarushiana maneno na kina Mwijaku, kina Baba Levo.
Nani? Usinitajia watu bwana, watu wajinga wa nini mimi?
Umeona sasa, ina maana bado wewe hujaitisha msamaha.
Dotto wewe unaonekana una kinyongo bado na Mwijaku.
Sina kinyongo na mtu, sio unanitajia watu, si maisha yangu, sina formula nao, kila mtu na mitikasi yake ya nini. Usinitajie watu hao bwana.
Sasa kwa nini unashauri watu wasameheane alafu wewe hutaki kusamehe watu wengine?
Watu wasameane, watu wasameane.
Wewe mbona uwasamehe kina Mwijaku?
Nani nimsamee?
Mwijaku na
Mwijaku unatakiwa wewe una ugomvi na Mwijaku?
Sina ugomvi na mtu. Sina ugomvi na mtu.
Kwa hiyo mnatuchezesha wakati mwingine mnakuwa pamoja.
Nani amchezeshe yule? Nani kachezesha wapi? Ushakuniona naye?
Mwijaku tushakuona mara nyingi na Mwijaku.
Naajiriwa naye, tunakutana. Tajiri kaniita anamfanya kama vile surprise, yani niambie yuko. Angekuwa ananiambia mtu ananiajiri kwenye mikataba yao na arudisha hela zao hapo hapo.
Sasa Dotto, kuhusiana na bifu lako wewe na Juma Lokole, mmelimaliza?
Samahani bwana, mimi sina ugomvi na mtu.
Kwa hiyo mmeyamaliza.
Na kwa nini tuyamalize ugomvi ulikuwepo wapi? Wale walikuwa wananiambia mimi nakaa chooni. Nadhani wote mnaelewa dogo zangu. Sawa. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida kwenye tasnia zetu za media. Sawa, kwa sababu mimi nilikuwa naonekana na mdomo sana, kwa wakaamua nishambulie.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe na Juma mnazungumza?
Yule ni mdogo wangu, sina cha kumnunia. Kwa nini mnataka kujenga mabifu? Nishasema 2025 watu tupatane. Haya, Juma nazungumza naye mdogo wangu. Kaja kaniomba msamaha, brother Dotto yaishe, ile ilikuwa 2024 changamoto za kidunia. Basi maisha yanaendelea.
Alikupigia simu?
Kwa nini asipige? Ni mdogo wangu na ananialika vitu vingi, njoo. Ni mtu wa kawaida, ni binadamu yule kama sisi jamani. Mbona mnataka kuyakuza maneno?
Wabongo na wenyewe umeamua kuwataki Dotto Magari kwa sababu umeamua kuwa upande wa Shamsa Ford kumsifia Rose Ndauka kwamba anajua kuimba. Wakati wa Tanzania wanasema
Wana visikolo kunyo vijiba vya roho. Sawa, yule Mtanzania mwenzetu, sawa bwana. Tunampa nguvu, tunampa power, tunampa uwezo, tunamsupport. Wewe utavyosema juu kuimba unapata nini? Haya, kaa wewe jukwani imba. Alafu mkumbuke Rose Ndauka ndo alitingisha jiji. Dada mmoja alikuwa peace kali mno. Nadhani wote mnajua. Hakuna mtu anaweza kukimbiza Rose Ndauka uzuri wake kwa miaka ya nyuma. Sema dada yetu kashakuwa mama kadhaa kidogo, lakini hamna mtu alikuwa anamguza Rose Ndauka. Ajitokeze. Kwa hiyo mwacheni, kaamua tena kuirudisha dunia upya. Alafu jua wanavyomchukia ndo wanazidi kumpeleka mjini.
Okay, upande wako anajua kuimba au hajui kuimba?
Anajua kuimba bwana, we kichogo, kwa nini asijue bwana?
Unaweza ukaimba nyimbo yake hata moja.
Ah, unamuona sasa huyu. Yaani analeta ubishani.
Watu wanasema
Zima watu wa benki hao.
Doto wanasema kwamba Doto kwenye kamera unamzungumzia vizuri, baadaye nje ya kamera unamng'onga.
Ah, sina mambo hayo, hiyo unaongea wewe. Alafu huyu mimi mtu mzima usinifanye mtoto. Tutagombana huyu mwanahabari. Ananiletea yale mambo ya kina wale watu fudenke, unaona? Mimi mtu mzima bwana, yule dada yangu.
Anajua.
Anajua. Na mimi ndo peke yangu nampambania. Wengine wote viskolo kwinyo ndo, yani roho zenu ndoano. Ndoano ya meli.
Yule Shamsa ndo anamng'onga eh?
Ah, utajua wewe, sitaki maneno bwana. Sijasema bwana Roja. Wanahabari waongo wagomvi. Dada zangu nakupendeni wote. Sina ugomvi na mtu, mimi mkubwa mwenzenu.
Kiutani utani analeta Grammy Tanzania hapa tuzo.
Anaweza akaleta Grammy, kwani asilete? Si anajua kuimba mdogo wangu. Wana habari, msiwe kote huku na huku, kweni sehemu moja, mtakosa kupata habari muhimu. Labda nikwambieni kuna ile nyingine nilikuwa nataka kuisema hii 2025. Matajiri msiwatishe watu walio chini maisha. Wala msiwastue maisha. Sitaki kusikia msemo wenu wa kusema Januari mambo magumu. Sitaki. Unamwambiaje mtu Januari wakati unatoka kwenye gorofa na una remote na una viete yako? Alafu unakuja kumwambia Januari ngumu, anakusubiri getini, anakuomba nauli. Hivi unamaanisha nini? Kwa hiyo aogope maisha. Matajiri, tengueni hizo kauli, acheni roho mbaya. Sawa, Mungu ashakupeni, saidieni watu.
Unamwambia Isa Tambua hapa au?
Usimtajie mtu ana roho mbaya huyo, mdogo wake anashinda kanisani kila siku, anauza masofa, mtu ana roho mbaya kama nini wa nini. Labda nikwambie, ngoja nikwambie, nyie labda mnaona masiala na habari, mimi hajanitoa maisha Isa.
Wow. Lakini si tajiri yako yule wewe.
Mimi ndo nimemfanya watu wamwamini, mabenki yamjue. Sawa bwana, watu wazito waende kununua magari kwa jina langu. Isa na unaona ya magari yote ni yangu mimi. Kila mtu ana magari yake. Isa hajawahi kunipa hata msingi milioni 2 ndio tuanzisha. Mimi ndo kila siku nikiwa mikoani, kuna mtu anaingiza milioni 10 huko, kuna mtu anaingiza milioni 50, tena anashtuka. Kweli inaingia, namwambia kata simu, hiyo inaingia. Namtumia risiti silivu ya benki. Isa ana roho mbaya bro, nisikize. Ah, magari yote tunaendesha si ya Isa, ya watu binafsi nje. Doto wewe star tuuzie magari yetu.
Kwa hiyo wewe hujaajiriwa na Isa.
Haja niajiri mimi, mimi ndo nimemwajiri. Jamani, hem tambueni hilo.
Lakini si tajiri yule mwenza.
Sio bosi wako.
Sie tajiri yule mwaminifu. Ah. Unajua tukuja kugombana vitu.
Umetuchanganya hapo Doto sasa.
Yule mwaminifu.
Kwa hiyo sio mwaminifu.
Ah, sie mwaminifu, sina muda kukaa ofisini. Na mambo mengi ya kimjini bado sijajipata. Kwa hiyo natafuta riziki. Yule kwa sababu ni mwoga na maisha, anakaa ofisini, anatega.
Hebu mpigie simu tusikie anavyokuita.
Sawa.
Nakuita tajiri, hebu mpe simu, mpe simu.
Tujue sasa umetuchanganya.
Kama simu yako ya kwanza akipiga simu anapokeaje?
Haya.
Tajiri au ndo
Simwiti mimi tajiri jamani, mjue hivyo.
Unamuita nani? Kijana wangu?
Ngoja uone, ngoja usikie, make mnabishaga. Isa, jina lake yenyewe kuandika gumu.
Hebu mpigie hapo.
Na hapo kusoma sijui nakuaga na ikaga alama hii ya hii kama mshale.
Weka loud sasa. Weka loud.
Isa Tambuu.
Kama mshale.
Umeandika hisa.
Isa.
Ah, ndo mjue.
So
Tutamsifia mtu analomba, basi muongo huyo. Utasikia yuko msikitini saa 6. Anaogopa na mdai hela nyingi.
Kweli?
Walai.
Uzuri muda wa swala bado.
Saa 6. Leo Jumatano, sio Ijumaa.
Umeamini kama mtu anaomba akiona simu yangu anaogopa.
Anasema anaogopa kuipokea.
Anaogopa vibaya mno.
Ameanza lini hivi kwa hiyo?
Anajua sina vitu vingi maisha yake yote ninayo hapa mimi mkononi.
Kaka, atakuwa labda atakuwa busy.
Ngoja, hana ubize wote, hana elimu. Hivi unajua kama Isa ajua atakuandika?
Kweli?
Ah bwana.
Ah, wewe vipi bwana?
Isa kama wewe?
Mimi kidogo nina unafuu na chola. Muoga anajua jana nimeingizwa na Wasafi milioni 26. Kwa anajua kama naitaka hela yangu. Si unajua anazungushia huyu mtu bado. Sema watu waelewi.
Anacheza michezo?
Sasa kwani asicheze upato?
Anacheza michezo?
Watu wote wanaoka Tegeta, Mbezi wote wanacheza upato.
Ina maana kama umemkopesha hivi.
Matajiri wote wanacheza upato sasa hivi. Hivi nyinyi hamjui? Matajiri wote wanacheza upato. Mimi shaka na tajiri mkubwa na jina huyo. Nimeona message imeingia kwenye simu yake ika chini. Saa 6 hela ya watu ya mchezo. Nikajipaka sijaiona ile message kaiona hivi. Kwa sababu ningiona ile message ningekosa hata nilichokifuata pale. Sio unanielewa?
Tajiri angeona aibu.
Hawezi kupokea, sio anaenda mtu mjinga. Labda anazurura kwenye magari wateja wamekuja. Si unajua huyu bado. Tajiri anakaga chini ya mwembe.
Sio kweli.
Tajiri anakaga ofisi chini ya mwembe.
Doto, simu za benki zimekuwa zinaita sana, ni madeni au ni nini hapa?
Watu wa benki wananishauri tuingie ubia, sitaki hela yao ndogo. Unajua binadamu wana roho ya hivi. Watu wa benki wanaweza wakakuita, bwana tuna tangazo letu miezi miwili, miezi mitatu. Tunataka kiasi fulani utufanyie na tupe bajeti yako. Wewe ukiwapa bajeti, ngoja tujifikirie. Yaani maisha mpaka mtu utoke ni shida. Sasa sijui wenyewe wanapata nini? Wao wenyewe wameajiriwa na serikali. Lakini roho mbaya, wanapeana peana. Mungu akupeni. Kumbukeni wote mna deni kwa Mungu. Na sisi tutafika tu.
Asiyetoa
Sisi hamtuoni tangazo la mtu yoyote lakini tutafika.
Sisi tuko na hiki dunia yetu ya leo. Mama Samia oye, 2025 mitano tena.
Mtu sie nyao.
Mtu senyao.
Hakuna kama mama. Kimzingua mama naye tunakuzingua.
Mtu asenyao.
Mganga Mungu mitishamba imani.
Sasa hivi tumeachana mambo ya binzari, tunapiga
Si ngoja nikwambie, kipindi kile watu walikuwa bado hawajaamini. Kwa hiyo nishajipata nimepunguza kodi. Hizi zenyewe nitatoa, nitabaki na moja tu.
Na saa hiyo ni madini gani?
Ah, hii si balaa kabisa tangu nije nao China dola 3000. Si mpaka leo ninayo, inamelemeta. Si dhahabu, dola 3000 piga hesabu.
Bei gani hiyo? Bei gani hiyo?
Nyi wasomi dola 3000 begani hapa. Mashine dhahabu ndani, injini unaiona inatikisika. Hii hapa, roja vipi?
Wewe subiri kutana na wahuni wakate mkono.
Wauni nani? Hapa ipo. Matajiri msipende kuambia watu Januari mbaya.
Kuna mtu kaniibia siri anasema kwamba kumbe hizi simu zinazoita ni marejesho ya benki. Ndio maana kaka Isa apokei simu yako.
Nani bwana? Sasa mimi jamani, yaani tena watu wa benki wasubutiki kunipigia, wanajua maneno yangu. Mimi nishawapeni mtu maliza nini naye. Mimi niende benki na kama kuu ya nini? Magari yangu matano sijui sita ananitosha.
Wewe si shahidi?
Benki ngatafute shahidi sawa, hata asipolipa mimi sinajua nyumba zake zinazoanguka kila siku Tegeta na apeleka. Masofa yale wote wakachukue benki wakakalie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.